Vipi hapo? Umebeba nini kwenye begi huko? Nakipenda kidonda hicho. Kiweke hapo. Hiyo nyekundu nyekundu baki nayo. Ah, mali sikosi 8,000. Vipi kwenye begi kuna nini huko? Oya, changamka, sichekeshe, unamnunia nani? Nani ananuna hapa wewe? Unataka nicheke nini? Unanuna mimi nicheke? Mwaga kila kitu kilichokopo chini hapo, niangalie kama vinanifaa. Unaweza ukawa una masponchi sponchi, mimi nioshe vyombo. Pala lako utapeleka huko. Oya. Mali yangu mbona tembea na michinji kama hivi? Wewe mchinja ng'ombe au kuku? Au ngariba wewe?
Wewe unaonaje?
Wewe usiniambie kama hivyo wewe. Unaonaje maana yake nini? Wewe vita unaviweza? Au ndio unakuja kunitishia na vichinji chinji chinji vyako hivi? Vita unaviweza mjomba, unachukulia baridi, unanitishia tishia, unajua kabisa uko maeneo yangu hapo.
Ni Mansuri, ungekuwa unasikiza maneno yangu ninayokuambia, hata haya yasingekukuta. Wewe Mansuri.
Sister. Umefikaje?
Hebu kaa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Au unataka ukafe kabisa, si ndio? Kwa nini hujihurumii kwanza? Wewe unajua hapo umefikaje wewe?
Wewe mtoto. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unamjua huyo?
Ndio, huyu si mtoto wa Ibilisi huyu.
Anakaa wapi?
Pale kwenye mafensi ya mabati.
Ah, hapo.
Mtoto wa Ibilisi. Aha. Ye, 32 Ninjix. Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona.
Kaka, kimempata nini huyu?
Sikia. Akiamka mwambie arudishe nguo zile kwa mke wangu.
Sister. Huyo mshikaji anapala hivi, ana midevu hivi, kaingia miziki sio. Yaani kaingia miziki ambayo katika moja na mbili, yaani bora akajichanganya kama anakaa mtaa huo wote hapa. Anatakiwa ahame sister. Yaani huyo hapo mapanga 70 anamuhusu na mchinja chinja na muua.
Acha kwa mdomo. Ungekuwa unamweza mngemalizana huko. Na amesema ukiamka nikwambie urudishe nguo za mke wake ulizoiba.
Nguo za mke wake mimi nimeziba nguo za mke wake, nimebeba nguo za mke saa ngapi? Yule mimi nimekutana naye maskani kwangu, nimebeba nguo za mke wake vipi?
Kwa hiyo hilo swali sio la kuniuliza mimi, kwa sababu unakoenda kuiba hauko na mimi.
Wewe yule pale kajichanganya. Kila yule pale kajichanganya, mimi nakwambia yule pale kajichanganya, yule pale kaingia miziki sio.
Na chengine, yule ni mtu hatari anaelekea. Mpaka ameweza kukuzimisha huko na kurudisha nyumbani. Unajua amekufanya nini chengine?
Ah, lakini hamna kitu sister mimi nilichofanya bwana sister bwana Mako di Mako stamina, mimi niko good bobu, mimi niko good. Mimi niko good, mimi na damage mbili tu, yule pale itakuwa kapiga kwenye mbavu changa hapa. Na watu wenyewe wanajua mtoa hata damu, namna ya damage yoyote. Mimi hapa kani sema katingisha mshipa wa taya tu hapa una. Hapa yenyewe upo fresh yani.
Unakumbuka
Mjumbe kwa karibu.
Asante. Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Naam.
Mzee Dirisha.
Naam.
Mimi bwana nimekuja hapa kwa miguu yangu, kwa akili zangu. Mwili wangu wote umetembea kutoka nyumbani kwangu mpaka hapa. Sawa? Lakini mzee Dirisha, naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi wewe nadhani ndio ambaye ulikuwa mgombea mwenzangu katika ugombea wa utendaji, mjumbe, na bahati nzuri sio mbaya nimeshinda mimi, wewe mwenzangu umeshindwa.
Lakini nikakaa nikafikiria kushoto, kulia, mbele, nyuma, nikaona kwa kweli bora tu nije nikukabidhi haya madaraka ya mjumbe, wewe uendelee nayo baba.
Lakini wewe si ndio ulioshinda kwa kishindo?
Ndiyo.
Sasa iweje leo unakuja kunikabidhi tu mimi hivi?
Unajua bana, hivi mambo ya vyeo haya yanahitaji kwanza ngazi ya umri, sawa, busara, hekima na hata muonekano pia. Sasa nikiangalia wewe umetimia kabisa. Kwa ni bora hii hadhi nilokuwa nayo mimi niivue nikuvishe wewe.
Mimi sio kama nakataa. Mimi naweza nikakipokea vizuri kabisa. Ila twende mpaka kwa mwenyekiti.
Hakuna shida.
Mwenyekiti akanikabidhi na wananchi watangaziwe.
Hakuna tatizo. Kuhusu swala la kwenda kwa mwenyekiti, yani mimi leo hii nikitoka hapa na kwenda kumtafuta mwenyekiti na nitamwambia kila kitu ili tu hata kesho ikiwezekana mimi nikukabidhi.
Sawa, na mimi sitakuwa naponea umo umo.
Ah, hilo sawa tu.
Mimi nitakuwa naponea umo umo. Yaani akikimbia kule kwa mumewe, akija huku.
Ndio.
Wewe si unajua mama yako hapa hali yake. Na mimi nitakuwa naponea umo.
Na ndio maana mimi kwamba nikaona bala nikukabidhi wewe ujumbe. Sawa.
Basi sawa, twende kwa mwenyekiti. Kama atalizia mimi nitachukua. Mimi wala sina matatizo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mzee Dirisha.
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Baba.
Karibu sana. Karibu sana.
Sasa sijui nitangulie mimi kwanza.
Wewe tangulia, mimi nitakuja. Kuja.
Sawa baba.
Najimwagia kwanza maji, afu nakuja.
Bila shaka.
Asante sana.
Haya.
Haya baba. Kazi hii. Hii si ndo kazi nilikuwa naitaka mimi. Watanikoma. Yaani hawa wake zao hawa.
Sasa naomba unisikize. Yule atakuwa ni mtu hatari. Kaa naye mbali Mansuri. Sitaki matatizo mengine.
Ana hatari yoyote, ana hatari yoyote. Yule pale kaingia miziki sio. Yule pale kaingia miziki sio. Yule pale yule. Yule pale lazima ni
Hebu bwana. Sasa unaenda wapi wakati hapa unaumwa sijui mwenyewe kakuvunja vunja wapi? Hivi Mansuri, utaishi maisha haya mpaka lini mdogo wangu eh? Hebu fika mwisho basi, mimi nimechoka. Mjomba mpaka sasa hivi hajaamka. Nimemuita aje kusuluhisha na yeye ameingia kwenye ujinga kalala mpaka sasa hivi. Mibangi yako uliyompa.
Unaweza akawa polisi, unajua anajiamini chizi sister, ujue yule pale yule.
Ndio hivyo.
Kwanza kwenye begi lake nimemkuta na visu kibao kama katoka machinjio.
Ukisikia mchinji kuchinji lana, ndio hiyo hapo. Yaani mambo yanazidiana. Kwa hiyo unajifanya umevurugwa. Sasa yule anaonyesha yani ndio kiboko yako, yani kapinda kuliko unavyojua. Hapo yafaa kwa bwanangu. Nini Mansuri?
Alse, leo nimeuchapa sana usingizi. Yaani nimelala. Usingizi wenyewe mjomba umekuja kimaajabu maajabu tu ule.
Usingizi au mibangi? Si useme kweli tu.
Mibange wapi? Mimi nilivuta tu kidogo. Na ule mjomba ule mshenzi sana yule. Ameniambia oh, tupige story hapa kidogo, ukipata hii ndo. Kumbe anataka nivute nizime kesi isisomwe. Sasa kesi haijasomwa na itasomwa tu. Ananivutisha kweli, mimi sigara bwege kabisa, nimekaa nimelala kama kutwa nzima, siku nzima. Mimi kama vile yani nimechanganyikiwa kwa kweli. Shughuli zangu zote zimekufa. Hiyo kosa la kwanza. Kwa nini mnifungie ndani? Kweli mmenipa bange nyinyi watoto wa shenzi, nimevuta. Alafu badala ya kunisaidia niamke, mmeniingiza ndani, mmenifungia mlango, ndio saa hizi eti unakuja kunitoa. Ningepigwa na shoti ya umeme mule. Nyinyi mna hatari sana nyinyi kwenye maisha yenu. Sasa hapa mjomba yeye kama mimi amenifanya nivute bange ili akimbie kesi zake. Sasa ndo nishapata ufahamu. Muite ndani aje tufanye kikao. Tujadiliane kuhusiana na mtoto, tujadili hapa tunamtoaje yule pepo Delila aliye naye.
Yupo sasa.
Kaenda wapi tena?
Ameshaondoka. Yeye kwani ana madogo na yeye alomkuta?
Ka escape.
Kwa hiyo mimi nahangaika na wewe, yule naye boy akaleta matatizo mengine.
Kafanyaje tena?
Huko kakutana na mtu kampiga kisasa mpaka amemzimisha. Kamleta huyo amempiga ndo kambeba hapa begani, huyo huyo kamleta.
Kamtua na akaniambia hivi akiamka mwambie arudishe nguo za mke wangu.
Kwa yuko wapi?
Alivyoinuka kaondoka tena, kaenda kupambana, sijui yeye ndo anajua.
Ah, yule mtoto sugu. Kapigwa mpaka kazimia na karudi tena huko huko kwenye uwanja wa vita. Sasa hapa mjomba bwana, mjomba kama nilivyokuambia mkakati wangu mimi itabidi nibaki hapa mtaani, nitafata nguo zangu mbili tatu ili tuhakikishe huyu mjomba huyu tunamweka sawa sawia kabisa. Bila hivyo huyu watamuua.
Watu wamemchoka mjomba, sio uongo unachoongea.
Yani watamuua kabisa, kwa sababu ni bora nimuue mwenyewe, nimpige afe. Si mtoto wa dada yangu kuliko auliwe na watu wengine, itakuwa tabu kubwa, maumivu makali, msiba huo utakuwaje? Watakuja kumchoma moto yule, tutakosa hata kaburi lake kuja kuwasimulia watu baadaye. Sasa huyu tukimpata tena sasa hivi tunamfungia ndani kama mlivyonifungia mimi, huku tunaangalia namna gani ya kurekebisha tabia yake.
Atavunja madirisha yule mjomba.
Bora hivyo, yani lazima tumfungie ndani ili tukikaa hapa tujadili namna gani tunaweza kumtoa huyo pepo aliye naye. Si umenielewa?
Mimi nimeelewa.
Sasa bana mjomba, mimi nimelala we, nimeamka na njaa kweli kweli. Fanya maarifa.
Sawa mjomba, ngoja nikufanyie chochote ili ukae sawa maana
Mjomba wangu anakuwa tu hapa, huyu naye wa kike kuolewa olewi, sipati mahali. Mimi nimepata hasara wajomba, yule mwizi, huyu mdangaji.
Janeti, mbona umechelewa sasa? Uliponiambia nikukute sijakukuta, uko wapi? Basi wahi nakusubiri hapa ulipopanga ili tukutane. Haya. Chapu.
Doli, mambo?
Poa, vipi?
Poa, umenisubiri muda mrefu.
Nimekusubiri sana. Ulikuwa unafanya nini?
Pole. Kuna vikazi kazi tu nilikuwa namalizia huko, pole.
Ah. Basi twende.
Mtoto wa ibilisi. Aha. Yeah, 32 Ninjix. Selenge zake kila kona, mtoto wa ibilisi. Mtoto wa ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa ibilisi anapenda kuona.
Habari babu wewe?
Ah, salama tu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu, jambo?
Mimi niko salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Unoniona mguu huu natoka kwako.
Ah, kuna nini tena?
Ba, kesi ile nilokuja kukuambia kwamba kuna mtu nadai, sasa ndio nimekuja kukuambia hela amenilipa. Kia mimi nilipa nusu. Sasa nikaona hakijaribika kitu. Acha niende kwa mjumbe nikamwambie animalizie nusu, maana muda umefika wa kupalilia mikorosho ntwala kule, na mimi watu nishawaweka, nitawalipa nini? Ndio maana nimekuja tena kwako.
Madaraka ya ujumbe nimeshamwachia mzee Dirisha. Hivi unavyoniona hivi, hata vumbi lote ili mimi natokea kwa mzee Dirisha kumkabidhi hayo madaraka. Kwa hiyo mimi si mjumbe tena, mimi sina cheo, nimeshavua kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Yaani wewe ukisikia kutindinganya mambo, yani wewe ndio umetindinganya kabisa. Wewe utampaje kesi Dirisha na kati wewe sisi wananchi tumekuchagua wewe kuwa mjumbe wetu hapa?
Ndiyo, lakini yani nyinyi bado kutangaziwa tu kwamba mimi si mjumbe tena, mimi ni raia kama nyie.
Kwa hiyo ina maana wewe kumpa madaraka Dirisha umemwambia na alafu isitoshe Dirisha yule mimi alinitongoza nikankata hasa kuchukua kesi kupeleka kule tena. Jamaa, mbona hapo wewe kutindinganya, kuchukua hili kuweka huku, kuchukua hili kutindinganya huku, imekuwaje?
Swala la kukutongoza wewe ni suna, kwa sababu yule ni baba, ni mtu mzima, labda anataka kuongeza mke wa pili.
Haya, nitafanya nini mimi? Na kati wewe mwenyewe ndio umeliamua hili jambo kufanya hivyo, basi kushukuria Mungu, sijui atanisaidia basi.
Sawa, lakini mimi sasa hivi si mjumbe tena hapa kwenye. Mimi sasa hivi nataka kazi moja tu, nataka kwenda kupalamiwa au kupala samaki. Bana. Mimi ujumbe tena, rudia tena ujumbe. Ile mindosi, ile mingumi. Ha?
Wewe. Shikilia, bambia, weka. Shikilia, bambia, shikilia, bambia, shikilia, bambia, shikilia, bambia, shikilia.
Mambo.
Pole.
Mambo.
Pole.
Shwari, uko poa?
Niko poa, sio?
Mimi niko poa. Yaani kiukweli nimpe tu sifa zake Mwenyezi Mungu, anajua kuumba.
Watu na majini.
Yaani tangu natokea kule najiuliza huyu ni ameumbwa au ameshushwa?
Kule toka kule.
Yaani we kijana ni handsome.
Wacha.
Uko bomba.
We.
Kiukweli Mungu amekupendelea.
Usiniambie.
Naomba nikwambie. Yaani mimi nimekutokea kukupenda sana.
Wacha wewe.
Alafu kwa hali ambayo niko nayo, ninavyojisikia, naomba tu tukamalizane leo leo kama hautajali.
Tumaliza na hiyo kwio. Kwio hiyo kwio kwio. Wewe ulisikia Afrika hii mwanamke apate mwanamume tena kutamka maneno mazito kama hayo? Wewe dada sio bure wewe.
Wewe kumbe yani bado una mambo ya kishamba ya kizamani, si ndio? Sasa hivi ni zama za ukweli na uwazi. Watu tumeendelea.
Wacha bwana.
Tuna mambo ya kidigitali, wewe una mambo ya zamani. Ukimpenda mtu unamchana tu.
Unamchana.
Mimi nimekupenda, nimekuchana, nimekula, nataka leo leo. Mtu tukamalizane maana na upwilo.
Upwilo. Wewe umalaya huo. Yaani umalaya ndio umekujaa wewe dada. Wewe mwana upwilo usichukue tango.
Tango hiyo vipi wakati Mungu kaumba wanadamu?
Dada. Kwa usinione hivi wewe. Sio mimi nimekamilika. Mwezo michoko. Mwaka wa 3.
Makubwa. Kumbe naye wa hovyo tu. Mshamba. Mimi nilikuwa namchukulia mtu mmoja mjanja, mtoto wa mjini. Ovyo. Mimi lakini mimi na sijui na nimerogwa. Yaani mimi itabidi nijifuatilie kweli, nijichunguze. Sio kwa hivi. Yaani mbona kila mtu ambaye yani mimi na hata sijui hata niongeje jamani, mikosi gani imekuja kwangu? Mimi nitapata wapi?
Na huko hayupo. Itakuwa kinda wapi sasa? Na huko kwa nani?
Anasemaje wewe?
Kama ulivyosikia, huko pia hayupo.
Hivi atakuwa ameenda wapi jamani mke wangu?
Mwamu, kwani hauna rafiki yake huenda labda kwa anakuja kuja hapa nyumbani ukamuulizia huko au ukamfuata? Huenda itakuwa iko huko.
Tena bwana shemeji, umenifumbua. Ngoja kuna sehemu nikamwangalie. Wewe usitoke hapa.
Nguo zangu nitazipata.
Usijali. Tena atazileta mwenyewe.
Una uhakika? Maana sio mtu mwenyewe ni hatari.
Ana hatari kushinda mimi? Au umenisahau? Vipi?